CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Nyuma yangu ni wafanyakazi wa kiwanda cha Mazava cha kutengeneza nguo ambao wako hapa tangu asubuhi na wanasema hawajui hatima yao, na hii inafuatia kuwa na mgogoro kati yao na wamiliki wa kiwanda hiki. Tumezungumza nao nini juu ya hatima yao na ni kwa nini wameandamana tangu asubuhi bado wako hapa, shida ni nini? Wasikilize.
Kwa sababu wafanyakazi wamefungiwa milango, utusaidie. Siku zilizobaki za kufunga kiwanda ni chache, watu wanatafuta haki na uongozi wetu mpaka ili jambo lipofikia hapa, kila walichokiamua hawajakaa chini na wafanyakazi kujadiliana, bali wameamua maamuzi yao ya kumwambia mfanyakazi aende nyumbani miezi mitatu pasipokuwa na malipo, wakimwambia tutakupa posho posho, alafu unamwambia hiyo posho inaingia kwenye akaunti, posho inaingia kwenye akaunti, posho inakaa kwenye bahasha. Magufuli, popote ulipo Magufuli, Kassim Majaliwa, Samia Suluhu, mpo bize na kazi za uongozi wa kitaifa, lakini kuna nyaraka, kuna uongozi mdogo mdogo ambao unaweza kudili na hili jambo. Hili ni zito, tusaidieni.
Wakaka wengi watakuwa wezi, wadada wengi tutataabika, tutaenda kufanya vitu ambavyo havistahiki katika nchi yetu ya Tanzania. Jana tunashinda na maaskari kuanzia asubuhi kiwandani mpaka saa 10 ndio tunaenda nyumbani. Mwenzetu mmoja akaenda kufuatwa kwake saa 6 usiku, ambaye anatuwakilisha sisi, anatutetea sisi, kakamatwa, hatujui mpaka dakika hii yuko wapi.
Tumefika asubuhi, tumekuta tamko kwenye geti kwamba haturuhusiwi kukaribia eneo la kiwanda pasipo sababu ya aina yoyote wala pasipo maelekezo. Baadhi ya wenzetu, mfano akiwepo Ima, kafuatwa nyumbani saa 6 za usiku, kapigwa na kukamatwa na askari pasipo sababu, kisa yeye ni mwakilishi wa wafanyakazi. Muomba Mheshimiwa Rais au Mheshimiwa Waziri Mkuu aje atusaidie ili tatizo kabla hiyo wiki haijaisha, na tuweze kulipwa stahiki zetu ambazo tunazihitaji, ikiwepo pesa zetu na NSSF zetu.
Leo ni Ijumaa, siku ya kazi. Kesho Jumamosi ni siku ya kazi, na ndio maana tunavaa jezi, tunavaa vitambulisho kuja kazini, na ndio maana tuko hapa kwamba tuko maeneo ya kazi. Tungelala nyumbani ni absent, na hapa tulipo sisi kwetu sio absent. Meneja amefunga geti, kwetu sio absent. Wao wamezoea kukata hela zetu, na leo hatuondoki mpaka hatima ya mwisho. Hatuondoki. Nyinyi atolewe leo. Hatuondoki. Nakaa hapa hapa kabisa. Hapa hapa. Hata mimi naungana.
Viongozi wetu wa Mazava wanatoa rushwa ili mradi tu watuvunje nguvu sisi ya kupata haki yetu. Jana kuna wawakilishi baadhi wameitwa kwenye kikao, wanafosiwa kufanya mambo ambayo sio, kukubali kupokea posho. Watu waende likizo miezi mitatu wakubali kupokea posho ya 50,000 au 70. Nani anakubali?
Baada ya kuzungumza na wafanyakazi hawa, tumefika katika kiwanda hiki cha Mazava ambapo tumekuta mageti yamefungwa. Tumefanikiwa kuongea kwa simu na watu wenye mamlaka ya kuzungumzia swala hili ambao ni viongozi wa kiwanda hiki.
Mwajiri ana lengo la kufunga kiwanda na kutoa likizo bila malipo kwa wafanyakazi ya miezi mitatu kutokana na kuwa na changamoto kwa mteja wa kiwanda aliyoko Marekani. Kiwanda hakina oda kuanzia mwezi wa tano, kuanzia mwishoni mwa mwezi wa tano mpaka mwezi wa tisa. Mteja alishakitolea taarifa kiwanda kwamba hatakuwa na oda za kufanyia kazi kwa sababu ya changamoto walionayo, nafikiri ya corona kule Marekani. So mwajiri akawa ameeleza hiyo taarifa. Sasa mwajiri akaona kwamba si busara kusitisha ajira za wafanyakazi kwa kipindi hicho ambacho kiwanda hakina oda, ni bora awape likizo bila malipo, lakini wakati wakiwa likizo kukiwa kuna makubaliano ya kwamba at least kuna allowance ambayo mwajiri alikuwa ameallocate kwa kila mfanyakazi. Maanake jana walikuja kazini, wameingia kazini, hakuna mtu yeyote aliyefanya kazi, wakakaa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka walipotoka kazini. Na leo hii Walikuwa na plani hiyo kwa sababu message walishatembezeana usiku kucha kwamba wakifika leo waendelee na ratiba kama ya jana. Lakini jana haikuishia hapo, hata wakati wako kazini, kwa sababu polisi walikuja wakati wa upelelezi wao kujua kwamba ni watu gani ambao wameinitiate hiyo migomo na nini. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao walikuwa wamekamatwa ikabidi wafanyakazi wote watoke nje kiwandani waanze kushambuliana na polisi mpaka polisi wakatumia nguvu ya ziada kuwatuliza.
Jina langu naitwa Nicholas King Mwanarusi, na hii Global TV.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.